Wana ODM, we are in this broad-based government to stay. And we are negotiating. We came in through the window, but this time round we are going to come through the front door.
Ladies and gentlemen, I want you to listen to this Mzee Oburu Odinga. The almost dead, allow me to use that name. The Mzee who is almost dead is saying ODM is in government to stay. He's saying they don't bother with anything. Actually, he's even calling broad-based, bread-based. This Mzee is trying to taint, mud, whatever Raila Odinga was looking for all those years to shape the politics of this country, to stand with a common mwananchi, to be by and with by the common mwananchi. Now Mzee is saying they are in broad, I don't know, bread. Just, I want you to listen to him. The Mzee is almost dead. He should just be relaxing home. I guess some days he will just collapse in these rallies and die, because even the Bible is very clear. 70 years plus, hizo umeongezewa. Mzee is 80 plus. He should be somewhere sitting, ana enjoy, anaachia siasa wachukuu. Mzee is there misleading the Luo nation. Whereas Baba is in Sifuna. You know, the spirit of Baba is moving here in Sifuna. The spirit of Baba is in Sifuna, by the way, if you have no information. Even I heard Gladys Wanga saying Sifuna claims that Raila's spirit is in him. But whatever he's doing it, kwa sababu wanaungana na Gachagua, the spirit of Raila cannot be in Sifuna. That is according to Gladys Wanga. But all the same, let's listen to this Mzee. This Mzee today was speaking in Luo, somewhere in Luo. Just see this. This Mzee is almost dead. He should be just, anafaa kuketi, akule miaka siku zake zimebaki pole pole. Amekula mileage imeenda sana. Just listen to what he was saying.
In English, so that it can, yes, wana ODM, we are in this broad-based government to stay. And we are negotiating. We came in through the window, but this time round we are going to come through the front door. And we are going to come through the front door strong, and we are not going to be beggars. We are going to have our fair share because of our numbers. And those numbers will be reflected in our votes. Those numbers will be reflected in our votes. So, right now, we are already in a stage where we have formed a team, a technical team, which is negotiating on policies of both UDA and ODM, and we are soon going to come out with a manifesto which we shall use to campaign for Kenyans in the future. You have also seen recently, President Ruto has come up with a blueprint of 2060. That 2060 was an idea of our late Raila Amolo Odinga. And the team which crafted it was formed by the late Raila Amolo Odinga. And therefore, we are 100% supporting it because it is our idea, it is our contribution to the coalition. It is our contribution to this coalition.
And therefore, we want to continue. As we continue, we are going to make sure that in this, when it's, some people say we don't want zoning. If you don't want zoning, what do you want? We want zoning because this is our zone. Is Homa Bay not our zone? We don't want UDA here in Homa Bay, isn't it? So we start with our areas where we have strongholds, where we have our governors, where we have our MPs, where we have our MCAs. Those are our zones automatically without negotiation. And we are saying that here in our area, we always take the leadership position. Why should you be shy? And we want to work with all strongholds of ODM, with Western, Northeastern, Turkana, and Coast, and Masaini. We want to work all of us together, and we are going to come together to form the next government as one. So, with those few.
And then there is Gladys Wanga. Sikia vile ambavyo alikuwa anaambia Sifuna. Just listen to him.
And I want to say here without fear of contradiction, anything that goes with Rigathi Gachagua and his politics of exclusion, his politics of insults and propaganda, ODM will not be party to anything that goes in that direction. We are founded on inclusivity, and we will stand by that. And anybody saying he has the spirit of Baba and goes against inclusivity and goes to Gachagua in Wamunyoro, that is the day Baba's spirit will flee, I can tell you.
On the other side, just see the energy of Riggy G. Nataka uone energy ya Riggy G. Angalia tu energy ya Riggy G, uniambie hao watu walitoa wapi. Just that is the energy of Riggy G. While Mzee is there saying, bro, but this thing, bro, this thing, just listen.
Wacha nione watu ya DCP, DCP, DCP. Harambee! Kazi ya DCP ni kusikiza nini? Si nisikize kidogo. Hapa injinia, hapa Kinangop, watu wa injinia, watu ya Kinangop, munasemaje? Munasemaje? Injinia, munasemaje? Kinangop mnauga atia? Ate? Ate atia? Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Adui ya Mkikuyu! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee!
Ya mchele ya Mwea na Ahero. Usiambie mambo ya vision ya 2060. Wanataka usimamishe kulete mchele kutoka nje. Mchele yao inunuliwe hapa Kenya. Hapana ahidi hao mambo ya 2060. Wanahitaji hiyo pesa saa hii wapeleke watoto shule. Ukiingilia mambo ya mahindi katika bonde la Ufa kwao nyumbani, iko 70% crop failure kwa sababu fertilizer ililetwa gushi, fake fertilizer, so there is crop failure. Sasa wale wakulima wa mahindi hawataki waambiwe mambo ya 2060. 2060 ni mbali sana. Wanataka wasikie kwa nini waletewe fertilizer ambaye ni nzuri ya kuwasaidia. Tukiingia pale mambo ya majani chai, imewekwa levy ya 0.8% ambaye imefanya wale wananunua majani chai yetu wakatae. Sasa bonus ilikuwa 45 shillings mwaka uliopita, sasa itaenda chini. Hao wakulima ya chai hawataki hiyo levy imewekwa, hawataki mambo ya 2060. Wanataka tuangalie vile watapata faida kwa ile ukulima wanafanya ya chai. KCC hii ya Nyahururu imefungwa. Wakulima ya Maziwa hawajalipwa mwezi 4. Ile pesa ilikuwa ilipe wakulima ndio imekuja Ol Kalou, ndio ilikuwa inamwagwa pale. Na hii mjumbe wenu Kwenya alikuwa anabeba pesa na gunia imejaa kwa boot, pesa ya wakulima wa maziwa. Pale Nyahururu KCC imefungwa, ile ilikuwa nasaidia wakulima wetu hapa Nyandarua, na wanafunga kwa sababu wanataka wainunue, wangetaka icollapse wanunue. Hayo ndio maneno ambayo watu wanataka kujua. Rais, hapa Nyandarua nikiwa kazini nilipigana na pombe haramu ya kuua watu. Imerudi haijarudi? Hawa watu watauawa na hii pombe. Wewe unawaambia wangoje 2060 na wanauawa na pombe. Tungetaka kujua mpango yako ya kumaliza hii pombe. Kwanza iko moja inaitwa Gathurigui inaua watu, si iko hiyo? Maneno ya 2060 wachana naye, hiyo ni vipindi, ni sinema. Hawa watu wanataka kujua, hawa watu ya Kenya wanataka kujua goons umelete Kenya. Jana wameingia pale SGR ya Express Highway, goons wameenda hapo karibu 1 hour, wamenyang'anya watu pesa, saa na masimu na wameenda, hakuna polisi. Na huyu rais na waziri wake walikuwa wamesema mambo ya goons imeisha. Jana tu goons wamevamia watu Express Highway pale kwa SGR. Wakenya wanataka kujua hii mambo ya goons ulilete utamaliza lini? Wacha kuambia mambo ya 2060.